Naomba nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kuchangia kwenye hotuba hii kwenye mapendekezo ya mpango wa Waziri Mpango. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye anatulinda, ambaye yeye sio binadamu, yeye anatupenda hata kama wengine wanatuchukia. Na Mwenyezi Mungu ameokoa maisha ya Tundu Lissu, napenda sana kumshukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika miaka yangu miwili ambayo nimekaa hapa bungeni, kumekuwa na mpango wa mwaka 2016-17 na bajeti yake, kukawepo na mpango wa mwaka 2017-18 na sasa mapendekezo ya mpango wa mwaka 2018-19 na bajeti zinakuwa zinapitishwa. Mwenyekiti, pia mojawapo ya kazi ambazo bunge hili limekuwa likifanya ni kutunga sheria na mambo mengine yote ambayo yapo kwa mujibu wa vitabu na katiba ya nchi hii na sheria zetu kwa ajili ya kufanywa na bunge hili. Lakini mwenyekiti, najiuliza na kila mbunge hapa aende ajiulize kama kuna sababu yoyote ya kuendelea kuwa tunaleta hiki kinachoitwa mpango, hiki kinachoitwa budget, na wakati na sheria tunatunga humu, tunatumia pesa za walipa kodi maskini, wakati serikali na rais mwenyewe hafuati hiki kinachoitwa mpango, hafuati kinachoitwa sheria, hafuati kinachoitwa budget. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na mambo ya mwanzo mawili. La kwanza, Mheshimiwa Mpango, kila kitu mnachopanga kwa ajili ya wananchi mwisho wake kinaishia kwenye vijiji au vitongoji au mitaa. Na bahati mbaya hawa wenye viti wa vitongoji na vijiji na mitaa wanachaguliwa na wananchi, wanapigiwa kura kama sisi wabunge, kama madiwani, na kwa kampeni. Kwanza, jambo la kwanza, hawana security of tenure. Mwenyekiti anakwenda tu mkuu wa wilaya anaweza akamfukuza mwenyekiti wa kijiji aliyechaguliwa na wananchi kwa kumsimamisha, anamfukuza eti kazi, wakati mkuu wa wilaya huyo hajateuliwa, hajui hata kura, aligombea pengine kura za maoni akapigwa, anamfukuza mwenyekiti wa kijiji bila kufuata utaratibu. Lakini la pili, mmekuwa mkiwaahidi kwenye mipango yote na mnategemea hao watu ndio wasimamie kazi zile za kuendeleza maendeleo ili mpande kwenye majukwaa mjisifie. Unamlipa mwenyekiti wa kijiji, unamlipa mtendaji wa kijiji, unamlipa mtendaji wa kata, haumlipi mwenyekiti wa kijiji ambaye ndio bosi wa mwenyekiti wa mtendaji. Kwa mimi nataka niwaambie watendaji wenye viti wote wa vijiji wa Chadema na wa CCM, hapa ni ishu ya maslahi yao. Wajue serikali hii ya CCM haitaki kulipa maslahi yao na inawadharau. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni aibu wakati mwingine serikali inakuja inazungumza hapa na inasema uongo na wananchi kule chini wapo wanaona hivi vitu. Unajua wakati mwingine kuna vitu mnaweza mkasema tumefanya, ukasema tumenunua ndege kwa pesa zetu wenyewe, kumbe umekopa. Hiyo wananchi wa kawaida hawatakuelewa. Lakini mwenyekiti, ukija ukasema kuna madawa hospitali, na siku hizi bahati nzuri TV zipo, wananchi wakiwa hospitali wanaona, na wakati hakuna madawa. Hivi wewe waziri unayejibu hapa, wale wananchi walioko kule hospitali wanakuelewaje? Tarehe 13 dereva wangu alikatwa panga saa 4 usiku, na mimi nilimpeleka kwenye hospitali ya wilaya ya Tarime. Hakuna gloves, hakuna gozi, hakuna hata sindano ya ganzi, ile ya dawa ya ganzi. Sasa mimi namshangaa waziri wa afya jana anakuja hapa anasema madawa yamejaa tele. Sasa labda mtuambie kuna maeneo mnapeleka na maeneo mengine mnayabagua. Lakini kama sivyo, sio vyema mkaja hapa mkazungumza mambo ambayo mnajua serikali yenu hii imeshindwa, na hivyo vitu haviko kule vijijini, haviko kwenye vituo vya afya, haviko kwenye hospitali za wilaya, haviko wala kwenye zahanati. Na hizi zahanati wanajenga wananchi wenyewe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mpango anajua ni mchumi. Huwezi kufanya maendeleo kwa kuharibu maendeleo yaliyokwisha fikiwa. Yaani huwezi leo ukakuta mtu amejenga nyumba yake, ukabomoa nyumba yake ili akawa analala barabarani kama watu wa Kimara walivyo sasa hivi na maeneo mengine ya nchi hii, alafu ukasema unafanya maendeleo. Hiyo ni kurudisha watu nyuma. Na unawaambia kwa kiburi kabisa kwamba hakuna fidia yoyote watakayoishi. Watu wameishi tangia mwaka 74, tangu miaka ya 80, leo unakuja unabomoa nyumba zao, watoto wa watu wanalala nje. Hebu jiulize miongoni mwenu, kama ni wewe Mpango, kama ni mtu mwingine yoyote, hebu jaribu kujiweka kwenye hiyo picha. Umehangaika, umejenga na ndio maisha yako yote, kesho unajikuta umelala barabarani. Jaribu kujiweka hapo, kwa sababu sisi pia ni binadamu kama wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, miji ya watu inachomwa huko vijijini kwa kisingizio kwamba mnahamisha watu kutoka kwenye mapori. Mnachoma nyumba za watu moto. Watu maskini wamejenga nyumba za miti na majani, madisi wanakwenda wana set fire kwenye miji ya watu. Watoto wanabaki nje, unga unaungua, madaso vitanda kama ana kagodoro kanaungua, anarudi kuwa maskini. Mheshimiwa Mwenyekiti, mifugo ya watu maskini, alizungumza jana Mheshimiwa Lioba, wanakamata mifugo. Serikali hii ya CCM inakamata mifugo ya watu. Sisi Wakurya kwa mfano, unakuwa na ng'ombe, ndio unatumia ng'ombe hizo kama kwa kufanyia kazi ya kulima. Unalima chakula unakuwa nacho kwenye gara, ng'ombe ndio wanatoa maziwa unatumia kama mboga. Leo unakamata ng'ombe wa mtu wote unauza tena kwa shilingi 70,000 na unamshtaki huyo mtu, unamfunga. Na haya yamefanyika mpaka kule Chato, mpaka maeneo mengine ya kwa kina Doto kule Bukombe, wanajua hili nalolizungumza. Mnarudisha watu kwenye umaskini, ufukara, mnawaambia watu mnawaendeleza. Subiri hasira yao mtaiona mwaka 2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, masuala haya ya kuwa yanafanyika bila kufata mpango wa serikali wala bila kufata utaratibu. Mwaka jana ukichukua kitabu cha mwaka 2016-17 zilitengwa pesa shilingi bilioni 2 kwa ajili ya upembuzi yakinifu wa uwanja wa ndege wa Chato. Juzi nikaona kwenye TV kwamba zimekwisha tolewa bilioni 39 kwa ajili ya ujenzi wa uwanja, na uwanja umejengwa umefikiwa kiwango cha asilimia 63. Running way yake ina ukubwa wa kilomita 3, wakati uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam una running way ya kilomita 3.1.3. Uwanja huo unazidi uwanja wa ndege wa mkoa wa Kagera, unazidi uwanja wa Dodoma, unazidi uwanja wa Mwanza. Sasa mwenyekiti, nataka Mpango aje wajibu wa Tanzania kama tuna haja ya kuendelea kuwa na bunge hili ambalo halijapanga mipango, lakini serikali ya CCM na rais wanatekeleza. Ni lini tenda ya uwanja ule ilikuwa floated na ni nani na nani walishindana kwenye hiyo tenda ili wapate huo uwanja? Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi pesa bilioni 39 zimetoka kwenye bajeti gani ya serikali ambayo haikupitiwa na bunge hili? Na Mheshimiwa Mwenyekiti, uwanja wa Musoma uko makao makuu ya mkoa kama Geita, ambavyo ungeweka Geita ungekuwa makao makuu ya mkoa ambako ndio unategemea kuna economic activity kubwa zaidi kuliko Chato wilayani, ambako kwanza mwenyekiti labda haelewi, kutoka Mwanza mjini kwenda Geita ni kilomita 105 ambako kuna uwanja mkubwa. Kutoka Chato kwenda Geita ni kilomita 185. Nini maana ya uwanja huu kupelekwa? Wanakwenda kubeba nini? Mnakwenda kubeba ng'ombe mle ndani. Ndio maana mmeweka taa za kuongozea gari barabarani wakati hakuna gari hata tatu zinazopita kwenye ile barabara. Kwa mwenyekiti, tunachoangalia, huu uwanja unatengewa pesa nyingi za Watanzania, mabilioni, nikiwemo mimi. Lazima value for money ionekane.
Lazima uwanja huu uonekane unakwenda kubeba nini na unakwenda kuzalisha nini, mwenyekiti. Sio tuchukue uwanja tupeleke kama Mobutu ali.
Taarifa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninachojaribu kuzungumza, wala sina chuki na watu wa Geita wala nini. Ninachozungumza mwenyekiti ni kwamba uwanja huu uweze kufungamanishwa na uchumi. Unategemea makao makuu ya mkoa, ndio kuna economic activity nyingi. Na kama kuna uwanja wa karibu, mtu ataopti kushukia Mwanza baada ya kwenda kushukia Chato ambako ni kilomita 180.
Asante. Nimesha kuongeza muda Mheshimiwa Heche, asante.